Tunaomba Tanzania, Samia Suluhu atuheshimu. Otherwise, msipojihadhari, we shall colonize Tanzania. We shall make that nation part of Kenya and we shall control it. And if you are not careful, tunaweza ingia kwa system yenu, tujiajiri huko na tujilipe mshahara. Watoto wangu wasome na nilipe nyumba ya affordable. Nimekuwa displaced mimi kama mwakaji, mtu ambaye anaishi pale Mukuru kwa Njenga. Nimeishi pale miaka na mikaka. Nimekuwa nikilipa rent ya 500. Sijapewa kazi, sijaambiwa niende wapi. Nyumba yenye imekuja imereplace nyumba yangu ni ile nyumba imejengwa vizuri, na ninaambiwa ili nirudi hapo the same same position nitafute pesa ijae mfuko wangu. Yeye amekopa, imeibiwa, hakuna mtu ameshikwa, hizo pesa zimepotea kwa mfuko za watu. Tunaona tu magari makubwa makubwa, gari ambayo ikijaa full tank ni 22,000. Alafu tunaambiwa kwamba huyu ndio sasa Yesu. Nikimalizia, tumeona wako na mpango, na hii mpango tunaambia wananchi ya kuiba kura 2027. Na ukisikia Riggy G anasema hata kama Riggy G aliongea vibaya hapo, tunamkashifu Riggy G na tunamwambia kwamba redemption of this nation does not rely on his hands, ila tu anaweza pasa sauti, atoe sauti tusikie mipango ya serikali, lakini asituambie kwamba kama Ruto ataiba 2027 election, 2007 was a Christmas party. That is very sad because a man lost 9 family members. Alafu namwambia 2027 itakuwa worst. Wako na mpango ya kuiba kura. Oscar Sudi akisimama anasema tukishinda tunajua vile tutajaza hivi na hivi, hamtatushinda. Hiyo ni mpango ya wizi. Walitoa idhini, walitoa maoni kwamba kutakuwa na designated vehicles yenye zitatumika kama polling stations. Hiyo ni mpango ya wizi. Wakatuambia kwamba mambo ya kuweka live stream ya election results haitakuwa eti inaleta watu wakuwe na emotions. Hiyo ni kuficha, ni mpango ya uwizi. Sasa mtu pia anakuja anatuambia, anajua tu hajafanya kazi, lakini anatuambia sisi, mkiniona nakaa mtu wa kushindwa, mkiniona nakaa mtu wa kushindwa, naweza pitia hapa nipitie hapa nipitie hapa, si nimefanya hivi nimefanya hivi, na bado atazidi kuwa hapa. Mtu wengine mwenye aliongea ni yule Cherargei mwenye alikuwa anasema ya kwamba wanapendekeza kuongeza term limit ya president. Hiyo ni mpango ya uwizi. Rafiki ya Ruto ni Museveni, na Museveni amekaa hapo more than 30 years. Sasa mnajua Uganda kitu kama demokrasia haiko huko. Ukiongea democracy in Uganda, that is treason. Last but not least, tunaomba Tanzania, Samia Suluhu atuheshimu. Sisi hatuko katika kiwango ya Tanzania, sababu a form 3 dropout in Kenya can be a lecturer in Tanzania. Na wajue mambo ya human rights na IT system cannot be done in Kiswahili. Aache akina Martha Karua ni wale ni lawyers wamesoma. Asidhani mwenye alikuwa katika hicho kiti ambaye ni Magufuli, kukufa kwake ilikuwa ni manufaa kwake. Hata yeye ajui atakuwa hapo muda gani. Kwa hivyo tunaona kama kuna kampango. Besigye alishikwa hapa Kenya, watu wetu wameshikwa Uganda, wameshikwa kule Tanzania. Kunaweza kuwa na kuna watu pia watashikwa kule Uganda. Inawezekana kwamba hao presidents watatu wanaongea lugha moja. Any threat, Samia Suluhu, kama unaogopa mashindano, achana na Tundu Lissu, Muende elections kama amekushinda, sababu wewe hujawahi chaguliwa, ulikuwa handpicked. Wacha muende uchaguzi, ushinde tukutambue. Lakini mambo ya kutusomea sisi hapa Kenya usiwahi tusomea. Otherwise, msipojihadhari, we shall colonize Tanzania. We shall make that nation part of Kenya and we shall control it. And if you are not careful, tunaweza ingia kwa system yenu, tujiajiri huko na tujilipe mshahara. Thank you very much, Kenya. Kwa mambo ya Suluhu kushika wa Kenya, hapo hakuna ukabila. Tunatetea wenzetu wakina Boniface Mwangi, akina Martha Karua waachiliwe na warudi. Thank you very much. God bless Kenya.
Asante sana.